BMG pamoja daima.
Serikali kupitia mpango wake mkakati wa kitaifa wa mwaka 2016 2022 wa kupambana na kuzuia ukatili wa kijinsia, wanataka wanawake waliotendewa ukatili waweze kupata huduma na msaada ndani ya masaa 72, lakini elimu hiyo ilikuwa haijafika ngazi ya kaya, na kwamba elimu ya ukatili ifike ngazi ya kaya. Kwa hiyo mimi nadhani kwa mwitikio huu wa mkurugenzi na hasa kwa kutumia ngazi mbalimbali na taasisi mbalimbali, itakuwa ni mfumo mzuri wa kupambana na kuzuia na ukatili. Kitu ambacho nataka niseme, Misungwi iko karibu sana na Mwanza mjini, lakini yanayoendelea wakati mwingine huwezi kuamini. Imefikia mahala tunaendesha midahalo, watoto wa shule za msingi wanaokuwa wanafanya mtihani wa darasa la saba, wazazi wao kwa matumizi mabaya hayo ya fedha zinazotokana na mavuno wanawatishia, ole wa kufaulu mtihani, we fanya ufanyavyo nitakulani, lakini anakwepa wajibu. Sasa tutafikiaje matokeo makubwa katika elimu? Tutaondoaje kiwango cha ndoa za utotoni? Kwa sababu pia hapa kuna tatizo kubwa la mimba na ndoa za utotoni, lakini na umaskini sio tu kwa sababu ya hali ya kipato, lakini matumizi ya kipato.
Labda tungependa kufahamu ni maeneo gani ambayo yanaathirika kutokana na matumizi mabaya ya mapato ambayo yanapatikana kwenye familia.
Cha kwanza ni elimu kwa watoto hasa wa kike, ambao sasa inapelekea wengi kuingia kwenye mimba na ndoa za utotoni, kwa sababu athari ya moja kwa moja zinapotumika hizo milioni 15 au wakati wa mavuno, moja kwa moja ni kutokutimiza mahitaji, karo na mambo mengine. Elimu bure ina wajibu mkubwa kwa mzazi upande wa mahitaji, na hiyo inaathiri sana. Lakini eneo lingine ni umaskini wa kipato ngazi ya kaya unaopelekea makazi duni, mifarakano, migogoro na hatimaye hawezi kuwa na maendeleo. Idara ya afya inaathirika sana na kaya ambazo zina migogoro ya ukatili, hasa kwenye mahudhurio ya kliniki, uzazi salama. Akina mama wengi wanapata shida ya kutokuwa na msaada wa kufikishwa kwa wakati. Hata ile nauli tu ya bodaboda inakosekana. Kwa mama huyu mahudhurio ya kliniki yanaathirika. Tunapata idadi ya vifo vingi, nayo ni eneo linaathirika moja kwa moja.
Labda umetaja takwimu kwamba mkoa wa Mara, mkoa wa Mwanza una asilimia ambazo ni zaidi ya 50 za kiwango cha ukatili. Sasa mnafanyaje kucomply na ile nani ule mpango mkakati wa taifa wa 2016 mpaka 2022 wa kupunguza hiyo namba au percentage ya GBV?
Sawa. Ule mpango unataka tufikishe elimu ya ukatili ngazi ya kaya kwa watu wenye umri wa miaka 15 hadi 49 kutoka asilimia 30 ya sasa kwenda asilimia 65. Tulichokifanya kama KIVULINI kwanza ni kujenga uwezo wa wanaharakati 200 wa kujitolea ambao wako 20 katika kila kata, wanatoa elimu ya ukatili kwa njia ya midahalo ngazi ya jamii, wanatoa elimu ya ukatili mashuleni. Tumetoa mafunzo kwa watendaji mbalimbali wa idara za serikali za mitaa, mahakama, madawati ya polisi, sungusungu, viongozi wa dini wapatao 544 katika hizi kata 10. Na hii kwa mara ya kwanza imefanya sungusungu wamekuwa ni sehemu ya kutoa elimu ya kuzuia na kupambana na ukatili. Na maeneo haya sungusungu wanapotoa wito, watu wengi sana wanahudhuria kulingana na namna mfumo ulivyo. Kwa hiyo yenyewe imesaidia, lakini hata tunachokiona leo kinafanyika baada ya tathmini iliyofanywa ya utekelezaji wa programu yetu, ndipo mkurugenzi aliona moja kwa moja halmashauri inaweza ikafikia malengo yake ikifanya operation hii. Takwimu tulizonazo za hali ya ukatili kimkoa, tunatumia takwimu za Taasisi ya Takwimu ya Taifa, Tanzania Demographic Health Survey, ambazo za mara ya mwisho wametoa 2015-16. Takwimu hizi zimebainisha mikoa ya Kanda ya Ziwa inaongoza kwa kiwango kikubwa cha ukatili wa kijinsia, wanasema above national average. Wastani wa kitaifa ni asilimia 40 kwa mikoa iliyobaki yote.
Lakini ukichukua Mwanza ina asilimia 60 ambayo ni above national average. Ukichukua Shinyanga na Mara ndo za kwanza kitaifa zina asilimia 78. Kwa unaweza ukaona kwa nini pia kunakuwa na umaskini, kwa sababu ukatili wa kijinsia una mahusiano ya moja kwa moja na umaskini, ndoa za utotoni, mimba za utotoni, pamoja na kuto kusomesha hasa watoto wa kike.
Way Vector Control ni wataalamu wa kuangamiza kunguni, mende, mbu, popo na pia ni wauzaji na wasambazaji wa dawa zilizothibitishwa kitaalamu za kuangamiza wadudu wa majumbani.